Nasema hivi, atukuzwe Mungu, maana yeye ni mkuu tena mwenye nguvu. Siku zote nasema nipe nguvu Bwana za kupigana, ili adui akija asiniweze. Tunaamini katika safari za kila siku yupo Mungu na atatutetea. Mathew Ndeva, mwinjilisti mkuu, jina la Baba liinuliwe. Wema wake Bwana umenitunza na kunibariki, na nimefika umbali huu kwa sababu ya neno lake. Tunasema na neno litadumu milele, neno lile ambalo linatoka kwa kinywa cha Mungu. Asante. Ninaamini kwamba Mungu amekuhifadhi na tumemaliza mwezi huu kwa nguvu zake Mungu. Tumemaliza mwezi huu kwa kibali chake Jehova, na tunapoanza mwezi mwingine, Mungu atulinde pia, atubariki, atupe neema ndani ya mwezi huo tunapoendelea na safari, na utukufu wake unaishi na kudumu milele. Leo nataka tuongelee nukuu ya matumaini, habari za baraka, na nataka tutangaze baraka zote ambazo Bwana ametuahidi kwa neno lake. Unapoendelea kututazama katika mitandao ya kijamii na sasa na kutusikiza tena, tunasema uendelee kutusaidia kusimama na kituo hiki ili tupate kununua transmitter nzuri ya kutusaidia kupeperusha matangazo kwa njia ya FM, na zaidi ya yote pia Mungu atulinde, tubariki, tupate upenyezo wa kununua transmitter na tena kusalia hewani daima. Mungu ni mwema na anatenda makubwa. 45 61 46 8 ndiyo till namba yetu. 45 61 46 8 ndiyo till namba yetu. Unapotumia Airtel Money, M-Pesa, Matikash, mambo mazuri, Mungu anatenda mema tena ya kupendeza. Ubarikiwe mjini na hata miji yako ikabarikiwe. Katika nukuu ya matumaini, Bwana akubariki katika miji utakayetembelea yote. Natangaza katika anga yako ya kwamba Bwana atakubariki katika miji utakayotembelea yote. Jambo la pili, Bwana akubariki mjini na pia akubariki kule mashambani, mahali ulikozaliwa, mahali kitovu chako kilichochimbwa, mahali wewe ulipozaliwa, mahali kitovu chako kilipokatiwa. Mungu akubariki kule mashinani, akupe baraka za ya mashambani na pia akupe baraka za miji utakayetembelea yote. Ubarikiwe uzao wa tumbo lako. Asubuhi hii njema kabisa, tunapovuka na kuingia mwezi mpya, natangaza upate kibali cha kuvuka. Unapovuka, Bwana bariki uzao wako na hasa uzao wa tumbo lako, yaani watoto wako wabarikiwe, watoto wako wainuliwe na wapate kibali popote watakapokuwa wanatembea. Wanasema kizazi cha mama huyu na mzee huyu ni kizazi cha baraka. Yaani neema ya Mungu iambatane na watoto wako na uzao wako kwa mwezi unaoanza, mwezi wa baraka. Ubarikiwe ndani ya nchi yako, taifa lako libarikiwe, hata nje ya taifa lako upokee kibali. Kama utasafiri kwenda taifa lingine, Bwana akupe kibali kwa taifa lile. Na zaidi ya yote pia, ukiwa unaishi katika taifa lako, tunasema katika nukuu ya matumaini, pokea kibali cha taifa lako, pokea kibali cha mji wako, pokea kibali cha mashambani, na Mungu akutende makubwa kabisa. Uzao wa wanyama wako ubarikiwe na uongezeke. Kama una ngamia, nasema zibarikiwe na ziongezeke. Kama una punda, punda zako zibarikiwe. Kama una farasi, zibarikiwe farasi zako. Kama una ng'ombe, kondoo na mbuzi, yaani mifugo unayefuga nyumbani mwako, zipate baraka za Mungu, na Bwana akutende mema. Katika nukuu ya matumaini siku hii ya leo, ya kwamba mwezi unaoanza ni mwezi wa baraka zako, kapu lako likabarikiwe. Mahali unapoweka unga wako wa kukanda ama unga wako wa ugali, tunatangaza majira haya asubuhi, kapu lako likabarikiwe, kapu lako likawe na unga, na adui asipate kulete njaa katika jamii yako. Nasema njaa ikae mbali nawe, nawe uwe mtu uliobarikiwa. Jambo lingine, kazi ya mikono yako tunaitangaza inapata kibali machoni pa watu na tena machoni pa Mungu. Kile utakaloliguza na mkono wako limefanikiwa na tena limeinuliwa. Katika nukuu ya matumaini, katika mwezi huu tunapokamilisha na kuenda Kwa mwezi wa baraka tele mbele zetu, ya kwamba Baba Mungu wa Israeli afanye makubwa na kazi ya mikono yako ikabarikiwe milele. Bwana akuingize, akubarikie uingiapo na tena utokapo, katika nukuu ya matumaini, uingiapo na tena utokapo. Pokea neema na kibali cha kuingia na pokea neema na kibali cha kutoka. Unapoingia, ingia na baraka za Mungu, na unapotoka, toka na baraka za Mungu. Nasema utokapo kwa mwezi huu na kuingia kwa mwezi mwingine, ingia na baraka za Mungu. Unapotoka kwa mwezi huu, toka na baraka za Mungu, ya kwamba Mungu akusaidie tunapoingia kwa mwezi ule, tunaingia tukiwa na baraka, na hata tutakapokuwa tunatoka kwa mwezi huu tena tunatoka na baraka zetu, tukienda nazo ndani ya mwezi mpya, katika jina la Mungu wa Israeli. Nasema unaibarikiwa uingiapo na tena unabarikiwa utokapo. Nasema mvua na wakati wake itakaponyesha, inyeshe juu ya baraka zako, ya kwamba upandapo vitu ukavune na ukakule matunda ya matunda ya matunda ya vitu ulivyovipanda. Upandapo mizabibu kula matunda yake, na Baba akubariki ndani ya mwezi unaoendea. Jehova Bwana akutende mema, ubarikiwe kushoto pia kulia, ubarikiwe mbele pena tena ubarikiwe nyuma, ukutane na baraka za Bwana. Bwana akufanye kuwa kichwa wala si mkia tena, awafanye watoto wako kufanikiwa waingiapo na tena watokapo. Nasema Bwana atakupigania kwa kila vita vitakavyokuja mbele zako. Watakuja kwa njia moja, lakini Bwana wasambaratishe kwa njia saba na waende kabisa. Pokea neema na ushindi na baraka kwa ajili ya baraka za Mungu ambazo tunatangaza leo na hata tena mwezi ujao. Asante maana Mungu ni mwaminifu. Asante kwa neno lake, na neno litadumu milele. Mathew Ndeva ndio jina langu. Jina langu ni Mathew Ndeva Mwinjilisti. Jina la Baba liinuliwe na litukuke. Nasema asante na uwe na siku ya baraka tena ya kuinuliwa. Usichoke kusimama na kituo hiki. Simama nasi na Bwana atakubariki kabisa. 45 61 46 8 ndiyo TIN namba ya Radio Fortune Africa. Asante na uwe na siku ya baraka tena ya kuinuliwa. Popote utakapoenda, fanikiwa na inuliwa. Shalom and bye bye.